Wakawa wametangaza mkutano vizuri sana, wakatangaza mkutano kwa vyombo za habari zote. Baada ya kutangaza mkutano, huyu mtumishi wa Bwana akaenda akijua ya kwamba watu watakuwa wengi sana. Akajua ya kwamba kulingana kwa namna hii ambayo mkutano umetangazwa, watu watajaa mpaka nitashindwa kuhubiri kuona watu wengine. Lakini mtu wa Mungu wakati alikuwa ananipea story akasema, Apostle, nilipofika mahali pale, kitu cha kunishangaza nilipata kulikuwa na mtu mmoja peke yake kwa stadium, sio kanisani, stadium, kwa uwanja. Mkutano umetangazwa ya kwamba watu waje wajae, lakini badala yake watu hawakujitokeza, alijitokeza mtu mmoja. Hapo ndipo nilianza kujifunza neno moja ya kwamba kumbe sio vile imetangazwa ndio vile inaweza fanyika. Wakati mwingine mambo huenda tofauti na jinsi ilivyosemwa. Haleluya! Usidhani mambo yote ambayo unayazungumza lazima yatokee jinsi ulivyotaka. Kuna roho ya kufuata watu nyuma ambayo huenda kukanusha maneno ambayo watu wameyasema. Kuna roho ambayo hufuata watu nyuma. Wakati unasema ya kwamba ni wakati wako wa kubarikiwa, roho hiyo hufuata watu ili kukanusha maneno ambayo umeyasema. Unaposema ni kubarikiwa, isema ya kwamba si kubarikiwa. Maandiko yanasema katika Ezekiel ya kwamba tazama, Mungu akamwambia Ezekiel ya kwamba Ezekiel, watu hawa ambao unawaona wamekuja kukuona ukiomboleza, eti hawa watu ndio wale ambao husema wakati wewe Ezekiel unasema wakati huu ni wakati wa mji huu Yerusalemu kujengwa, eti hawa husema si wakati wa kujengwa. Na pia hawa watu husema kwamba mji huu ni sufuria, lakini watu hawa wanaokaa mahali hapa ni nyama. Kumbe kuna watu ambao kazi yao ni kukanusha mambo ambayo mtu anayasema. Kuna watu kazi yao, wakati unasema ni wakati wa watoto wako kusoma, watu hawa husema ni wakati wa watoto wako kukosa kuenda shule. Kuna wakati husema ni wakati wako wa kupanda, kuna watu huja nyuma yako na kusema si wakati wa kupanda. Wakati unasema ni wakati wa kufanikiwa, kuna mtu ambaye ana kinywa cha kusema kinyume na mapenzi ambayo unayasema. Katika jina la Yesu Kristo, usiku wa leo, haijalishi ni nani ambaye husema kinyume na wewe, haijalishi ni nani ambaye hukanusha maneno ambayo wewe husema, tunaenda kumnyamazisha kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Ulizaliwa katika ukoo wa watu wa kukanusha maneno, tunaenda kunyamazisha kinywa chake. Haijalishi ni kinywa cha nani ambacho kinanena juu ya nyumba yako jioni ya leo, tunaenda kukanusha maneno yake na kunyamazisha kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Nataka unisikize, sijaanza kuhubiri, nakupa story ya rafiki yangu. Haleluya! Mwambie mwenzako hii ni story ya rafiki. Sasa huyu mzee akasema hivi, alipofika kwa stadium akapata mama ni mmoja. Akasema mwenye amemwalika akasema venye Apostle Brian amenialika, akamwambia Pastor, juu sasa nimekuleta kutoka Afrika, nimekuleta mpaka Amerika, na sasa ni mama mmoja, tufanye nini? Akasema nitafanya nini? Nitahubiri. Haleluya! Alipoanza kuhubiri akamaliza, wakachukua yule mama kutoka kule nyuma kwa stadium wakamleta mbele, kwa sababu sasa yeye ndiye alikuwa mshirika peke yake. Mpaka washirika wa yule pasta hawakuenda mkutano. Afadhali washirika wa Apostle Brian ni wazuri, wanaendanga mikutano, lakini yule hakuenda hata mmoja. Mama aliyekuja alikuwa mgeni, alikuja akakaa kwa stadium wakamweka mbele, na mchungaji akaenda akamwambia, sikiza Sifrosa, ya kwamba kwa sababu sasa wewe ndiye mshirika, itabidi wakati nitaitisha altar call lazima ukuje. Akamwandaa kabla hajaanza kuhubiri, akasema hivi, nikiita altar call wewe ni lazima tu ukuje.
Hata kama una shida ukuje, kama hauna shida wewe ukuje. Haleluya. Unaonaje ikiwa tunaweza sema leo tukiita altar call lazima tukuje? Na tuambie Pastor Brian, tafuta watu watatu ama wanne hivi, simama hapo na viboko ama na rungu, mtu mwenye aendi wanamleta cha nguvu. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu akahubiri akamaliza. Alipomaliza, mwenyeji wake akamwambia, sasa kwa sababu mchungaji, mtu alikuwa ni mmoja na tulitarajia watu 3,000, tunaonaje? Naona tucancel mkutano. Yule mzee akaambia mwenyeji wake, akamwambia hivi, uliza huyu mwenye amekuja leo, kama kesho atakuja nitakuja, lakini kama kesho hatakuja na mimi sitafanya nini? Sitakuja. Sababu sasa yeye ndiye mshirika peke yake. Wakauliza yule mama, yule mama akasema ya kwamba niko 50-50, sijui kama nitakuja ama sitakuja. Kwa hivyo mchungaji naye akaambia yule, na mimi sasa niko 50-50, sijui kama nitakuja kuhubiri ama sitakuja kuhubiri. Kwa hivyo walipoondoka, yule mzee mchungaji mgeni akasema, kwa kuwa yule alisema kwa 50-50, itabidi mimi nikuwe 100% nitaenda, ndio akija nimhubirie, asipokuja nirudi. Bahati nzuri yule mama akaja, mhubiri akaanza kuhubiri. Alipohubiri akimaliza, akaita altar call. Akasema kama kuna mtu ana ushuhuda. Imagine ni mtu mmoja, lakini akasema kama kuna mtu ana ushuhuda. Sasa ni nani anaambiwa? Ikabidi akakuja mbele, lakini akasema hivi ushuhuda wake, nimemuona Bwana akitembea kwa mkutano. Mwenye alikuwa anahubiri akamuuliza saa ngapi? Kwa sababu ye mtu mmoja, ina maana kwamba alishusha hii message mpaka ikakuwa chini sana. Yeye hakuweza katika hii message, lakini wewe ukamwona Bwana yule ambaye umekuja kumuona Bwana. Haimaanishi nimekuja nikakaa pamoja na wewe eti kile nitapata lazima wewe upate. Kuna vitu ambazo utapata na yule ambaye umekuja naye hatazipata. Haijalishi yule ambaye umetembea na yeye alikuambia namna gani, haijalishi mlipokuja mlitoka katika nyumba mko wangapi, lakini usiku wa leo wewe utamuona Bwana, lakini yule ambaye amekuja bila kwa madharau ataondoka jinsi alivyokuja. Lakini kwako naomba ya kwamba Bwana afungue macho yako ya kwamba ukaweze kumuona Bwana. Watu mara mingi wameona wachungaji, watu mara mingi wameona watu wa kawaida, lakini leo natangaza kwamba ukaweze kumuona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Natangaza katika nyumba yako ukaweze kumuona Bwana. Natangaza kwa watoto wako ukaweze kumuona Bwana. Natangaza kwa biashara zako ukaweze kumuona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Alipokuwa ananiambia nikakumbuka katika Waebrania, fungua kitabu cha Waebrania. Natamani mtu msomi mzuri wa haraka haraka. In the book of Hebrews chapter number 9. Chap chap. Bado naweka introduction, sijui kama nitahubiri. Sasa wewe ndio uangalie uone tutafanyaje hapa mahali. Waebrania 9 mstari wa 4 na wa 5. Yes, soma mama.
Kitabu ni Waebrania 9 mstari wa 4 hadi wa 5. Inasema hivi:
Yes.
Wenye chetezo
Kwenye
cha dhahabu
chetezo cha dhahabu
na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kikopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni
na sanduku la agano mlimokuwa
Na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja.
Achia hapo, mama yangu. Maandiko inasema hivi, kuna story ambayo mtu wa Mungu anazungumza katika Waebrania, anawakumbusha, anawaambia hivi, katika sanduku la agano, nataka ulipate, nataka kutengeneza kwa ajili ya vita, tunaingia ndani yake. Katika sanduku la agano, akawaambia hivi, ndani ya sanduku la agano ambalo mliliona, eti ndani ya ile sanduku kulikuwa na kikopo cha dhahabu ambacho ndani yake kulikuwa na kitu kinaitwa mana. Haleluya. Akawaambia kwamba na pia kukiwa na mana kulikuwa na fimbo iliyochipuka ya Haruni. Lakini pia akawaambia kwamba na ile fimbo pia, kando na fimbo kulikuwa na vibao za maagano za amri 10 za Bwana. Lakini kufika mahali pale anawaambia hivi, hizi vitu zina maana yake, lakini kwa sababu ya wakati hatutakizungumzia kimoja kimoja. Ina maana ya kwamba mtumishi wa Bwana kuna mahali alikuwa anaelekea, lakini angekuwa na nafasi angegusia hizi vitu kimoja kimoja. Wakati nilisikia huu ujumbe nikakumbuka mambo ambayo mtumishi wa Bwana aliyasema, nikasema kwamba kumbe kuna neno ndani ya haya maneno, ya kwamba kumbe kuna siri ilifichwa ndani yake, isipokuwa haikuweza kuzungumzwa watu wakasikia. Kumbe kuna neno ambalo Bwana alihitaji watu wasikie, ijapokuwa hawajalipata. Na hilo neno nataka kukupa wewe leo ili uweze kulipata na kuelewa siri ambazo Bwana alizificha ndani ya sanduku la agano. Haleluya. Maandiko inasema hivi, eti ndani ya ile sanduku kulikuwa na kopo la dhahabu ambalo ndani yake kulikuwa na mana. Maana ya neno mana katika Kiebrania inamaanisha nini hiki? Haleluya. Ukisikia neno mana ni wakati wana wa Israeli walitembea asubuhi, wakaamka wakapata chakula, wakaulizana nini hiki? Ndio maana ya neno mana. Katika maneno mengine inamaanisha kwamba chakula ambacho Waisraeli walipewa wakati ule hakijawahi kulwa na mtu mwingine. Baba yao hajawahi kionja, Ibrahimu hajawahi kiona, Yakobo hajawahi kiona, Isaka hajawahi kiona, wana 12 wa Yakobo hawajawahi kiona, kwa sababu wangelikuwa wamekiona hawangeuliza nini hiki, lakini walipewa kitu tofauti. Kumbe kuna wakati Bwana huamua kumpa mtu kitu tofauti na jamii yake. Haijalishi ukoo wenu walizoea maisha gani, but there's a time Mungu anaamua, anabadilisha maisha yako, anakupa kitu tofauti katika jamii yenu. Watu hawakuona gari katika jamii yenu, lakini Bwana anakupa kitu tofauti ili watu wa jamii yenu waulize ni nini hiki ambacho kimetendeka katika maisha yako, waulize nyumba gani hii ambayo imejengwa katika jamii yetu, waulize gari gani hili ambalo mtoto wetu anatembelea ndani yake. Si Bwana aanze kushangaza usiku wa leo, akupe kitu cha ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamekuzoea katika maisha ya kawaida, ninasema wataanza kuulizana ni nini hiki kimetendeka juu yako. Kuna watu wamekuzoea toka jina ya kawaida, nasema Bwana atabadilisha jina lako, itakuwa ni nini hiki kimetendeka kuanzia leo. Wamekuita mjane miaka mingi sana, kesho Bwana atakupa mtoto, wataulizana ni nini hiki kimetendeka kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Waisraeli wanaamka asubuhi, wanajua ya kwamba tumelala njaa, ila Bwana ametuahidi chakula. Chakula walichozoea ndio walikuwa wanakingoja, mazingira waliyoyazoea ndio walikuwa wanayangoja, taabu walizozoea.
Wakaulizana nini hiki? Ninasema kuanzia leo kuwe na swali kama hilo katika maisha yako. Nini hiki kinachotendeka katika jina la Yesu Kristo? Nini hiki kinatokea katika nyumba yetu? Nini hiki kinatokea katika watoto wangu? Hakuna siku wamegraduate. Nini hiki kimetendeka leo? Kwa maana wanagraduate. Hakuna siku wameandikwa kazi. Nini hiki kimetendeka leo? Kwa maana wataandikwa kazi. Wamezoea kuombaomba. Nini hiki kimetendeka leo? Kwa maana ni hao watawapea katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa unaamini sema hii ni yangu. Kwa sababu si lazima huyo mwenye uko naye mwenye hachangamuki asikubabaishe. Huyo amezoea hivyo. Lakini kwangu leo nitaondoka na neno linasema nini hiki? Haleluya. Geukia mwenzako mwambie nini hiki? Shinone shina. Haleluya. Kama unaona asikii vizuri mwambie na Kibukusu. Esilosi. Haleluya. Israeli wakaamka wakashangaa, nini hiki? Mana. Ukimwona akisema eti wana wa Israeli wakakula mana. Mana wa wana wa Israeli wakakula nini hiki? Yaani walipewa kitu tofauti na kile waliwahi pewa. Walipewa pesa tofauti na zile waliwahi pewa. Haleluya. Bwana alete mjumbe tofauti na mjumbe ambaye amewahi kutembelea. Mjumbe ambaye ataleta furaha katika maisha yako. Kuna watu wamezoea, mama yangu, kila message ambayo inakuja kwako inakutoa machozi. Unapita, imagine watu wanaongea, alafu ukisikiza vizuri ni wewe wanaongelelea. Unashangaa unafika watu wanachunana chunana, kumbe ni wewe ulikuwa topic. Yaani walikuwa na ugali, wao wakakuwa mboga. Haleluya! Mpaka wamekufanya unataka uachane na ndoa yako, kwa sababu wewe ndiye topic kila mahali. Mama unatembea unashangaa, mtoto wa kijana mwenye ameoleka kwa nyumba yako na mtoto mwingine wamekaa wanakusengenya, wanasema mimi nilizaa kijana huyu, alafu baadaye watoto, mke wa mtoto wangu ananisengenya hivi. Mwingine unapita unashangaa, mama mkwe ndiye anakusengenya wewe, anakusengenya udhaifu wa nyumba yako badala ya kuja kukusaidia. Kuanzia leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana atakupa mjumbe mpya, ya kwamba Bwana atabadilisha maisha yako, ya kwamba Bwana ataleta habari njema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa sema hey. Biblia inasema kwamba pia kwa lile sanduku kulikuwa na fimbo ya Haruni. Haleluya. Katika lile sanduku kulikuwa na nini? Kulikuwa na fimbo ya Haruni. Katika maneno mengine, fimbo inamaanisha hivi ya kwamba Haruni, ile fimbo ilipotokea ni wakati kulikuwa na ubishi katikati ya Musa pamoja na mtu anaitwa Kora. Wakati Kora walianza ubishi, Mungu akamwambia hivi, leteni fimbo ya Kora na fimbo ya Dathani na fimbo ya Haruni, msiweke mbele zangu, ya kwamba nimalize ugomvi siku ya leo. Kumbe fimbo ilikuwa inakumbusha wana wa Israeli ya kwamba kila ugomvi utakaotokea mimi nitakuja kuumaliza. Kuna watu ambao wanakubishana bishana na wewe katika shamba. Nasikia niseme jambo hili kuanzia leo. Kuna watu wamekaa wachawi wachawi katika shamba lenu. Kuna watu hawataki kulala kwa sababu ya wewe. Unalala wanakuja kuzunguka zunguka nyumba yako. Nasema kuna kuwa na fimbo katika maisha yako. Nasema kuna kuwa na fimbo leo katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu kazi yao hakuna siku atamind business zake. Hakuna Maisha yake. Yeye anajua kueleza maisha yako peke yake. Huyo mtu anajua ukilala njaa, na huyo mtu anajua kila wakati ukilia, ukipita katika shida. Lakini ili Mungu amalize ugomvi ambao uko katikati yako pamoja na yule mtu, anaenda kukusurprise kuleta kitu kizuri katika maisha yako. Fimbo yako inaenda kuchipuka kuwa na maua. Inapokuwa na maua, atashindwa kitu cha kusema, kwa sababu hatangazangi habari nzuri juu yako. Atashindwa atasema nini. Atatamani kusema umepata gari, atashindwa asema umepata baiskeli, lakini ukweli ni kwamba ni gari umepata. Atashindwa kusema umejenga nyumba, atasema umekodeshwa kwa nyumba, lakini ukweli ni kwamba umepata nyumba. Atashindwa kusema umepata mtoto, atasema ni kwamba ni kana kwamba umeomba mtoto, lakini ukweli ni kwamba utakuwa na mtoto. Hao ndio wale watu unaulizanga, nasikia fulani alinunua gari, anasema ukimuuliza ni gari gani, badala aseme aina ya gari, anakuambia ni gari ya bluu, kwa sababu hataki kusema aina yake. Sema leo watashangaa. Sema maadui zangu wote walio kila sehemu na wafunga vinywa kwa jina la Yesu. Haleluya! Na usiku wa leo ukitoka hapa asubuhi utawaona wamefunga vinywa, kwa sababu tumepewa mamlaka mbinguni na duniani. Tutakachofunga duniani, mbinguni kinafanya nini? Kinafungwa. Nikimfunga yule adui yangu kinywa chake duniani, mbinguni kinafungwa. Nikisema hata niongelea tena, inakuwa namna hivyo. Nikisema atakula machozi yake mwenyewe, inakuwa namna hivyo. Nikisema ahangaike mihangaiko yake mwenyewe, inakuwa namna hivyo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Inategemea vile unaichukua, inategemea vile unafanya nini. Bado sijaanza kuhubiri, sijakwambia ujumbe ambao niko nao ni ujumbe gani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba ninakumbuka hii story nakupea. Nakupea story ya nani? Ya rafiki yangu. Geukia mwenzako mwambie hii ni story ya rafiki ya Apostle. Kwa hivyo nikakumbuka kwamba kumbe hiyo fimbo tena, nikakumbuka na pia fimbo kwa kuwa ilikuwa nyuma ya mbao za amri 10, inamaanisha pia fimbo huwapiga watu ambao hawafuati sheria. Haleluya! Lakini tukaona kwamba kuna amri ambazo ziko mahali pale. Unapopata kuna mahali kumeandikwa amri, sheria ziko mahali pale, ina maana ya kwamba whatever you do, chochote unachokifanya lazima ufuate sheria na masharti yaliyo mahali pale. Ina maana ya kwamba ukikosea, fimbo inafanya nini? Inakupiga. Sijui kama unanipata. Katika sheria ya nchi ya Kenya kwa mfano, inasema kwamba ili upate kazi, kuna wakati nimekuwa nikiangalia katika mtandao nikaona watu wakisema, wakiulizana kwamba Kenya ni nchi gani? Wakasema Kenya ni nchi ambayo mtu anaweza enda kufanya operation 6 akafaulu, lakini hajasoma. Tena wakasema Kenya ni nchi ambayo mtu anaweza fanya 21 cases lakini yeye si lawyer na akashinda. Tena wakasema Kenya ni nchi ambayo mtu anaweza inuka akasema ni askari polisi, baadaye akaenda mpaka akaanza kupea maaskari original transfer na wakaenda transfer. Lakini nilipoangalia pale nyuma nikapata hivi ya kwamba lakini licha ya hao watu kufanya wakafaulu, bado Sheria haikuwawacha, iliwashika na kuwarudisha. Nikasikia wiki jana au wiki juzi president akisema ya kwamba watu wote ambao wameajiriwa kazi na vyeti gushi, vyeti ambazo si original, ya kwamba hao watu watashtakiwa alafu warudishe mshahara ambao walikula miaka zote ambazo wamefanya. Imagine umekuwa ukifanya kazi vizuri mpaka umepata promotion, mpaka umeandika watu, lakini wanasema hiyo kazi yote uliyoifanya hata kama ni vizuri, maadamu cheti chako ni bandia, hata wewe kazi yako uliyoifanya ni bandia. Sasa hapo ndipo sheria huingilia ya kwamba kwa kuwa haujaenda mkono wa sheria, lazima fimbo ikuchape. Hapo ndipo unapata kwamba watu wengi ambao wanatamani kuingia mlango fulani, kwa sababu ya sheria ikiwa mahali pale inakuzuia, hata kama unatamani kuingia, lakini qualifications zinakataa, inabidi ukose kuingia. Ninajua ya kwamba wewe ni mzuri, ninajua ya kwamba wewe unatamani sana hii kazi, lakini kwa ajili ya sheria inakuzuia usiingie kwa ile kazi kwa sababu hauqualify. Sio kama unanipata. Lakini kuna kitu nataka unipate. Mstari wa 5. Mstari wa 5 ulisema hivi. Nisome kidogo. Mstari wa 5 ulisema hivi: juu ya lile sanduku kulikuwa na makerubi ya utukufu wakitia kivuli kile kifuniko ambacho ndicho kiti cha rehema. Kumbe katika sanduku la agano kulikuwa na makerubi waliokuwa wanatia kivuli kiti cha rehema. Kumbe mbali ya kwamba kulikuwa na mana, mbali ya kwamba kulikuwa na fimbo, mbali ya kwamba kulikuwa na sheria, lakini juu yake kulikuwa na kiti cha rehema kimekalia vitu vingine vyote. Yes, kuna sheria inayonizuia nisipate kitu ambacho nakihitaji, lakini kuna kiti cha rehema ambacho kiko juu ya sheria, ya kwamba hata kama unanizuia kisheria, inasema hivi ya kwamba katika jamii yetu, ya kwamba baba yetu waliweka kiapo ya kwamba mtoto wa kwanza lazima afe, na sasa hata nikijaribu ninashindwa, lakini kwa sababu ya sheria iking'ang'ana ninashindwa. Kuna kiti cha rehema juu ya sanduku. Nikikiendea kile kiti, ninaondoa sheria ambazo ziliwekwa. Sijui ni sheria gani ambazo waliweka kwenu. Sijui kuna mtu aliapa. Haleluya. Kuna siku moja nikiwa Tanzania nikapata mzee akaleta watoto wake wote niwaombee. Nikamuuliza mzee, ni nini kimefanya umeleta watoto hawa wote? Akasema ya kwamba baba yangu aliwahi ajiriwa na wazungu, baadaye wazungu wakampiga karibu wamuue. Alipotoroka akarudi, akasema ya kwamba hakutakuwa na mtoto wangu atakayeajiriwa kazi hata siku moja. Ikawa ni sheria katika ile boma ya kwamba hakuna mtoto atakuja kuajiriwa. Kwa hivyo kila walipojaribu, baba yao alijaribu akashindwa, kwa sababu baba alisema hakuna mtoto kuajiriwa. Na sasa wajukuu wamekuja nao wanapata kazi, wanafutwa kwa sababu sheria imesimama. Hata wakijaribu inashindikana. Kinachohitajika mahali pale ni kwamba lazima wakiendee kiti cha rehema. Wakikiendea kiti cha rehema, kinakuwa na uwezo, unahurumiwa kwa ajili ya kusaidika kutoka katika shida ambayo uko ndani yake. Ni sawa, sheria inasema ya kwamba lazima uhukumiwe kwa ajili ya dhambi ambayo wazazi wako walifanya, lakini kuna kiti cha rehema ambacho kinasema kwamba lazima usamehewe. Ni sawa, wanasema ya kwamba haufai kuoleka katika jamii yenu kwa sababu ya kilio ambacho walifanya, kwa sababu ya uchawi ambao ulifanywa, lakini kuna kiti cha rehema ambacho usiku wa leo watu wakikiendea wanavunja maagano ambayo yaliwekwa katika jamii yao. Sijui katika jamii yenu kulikuwa na maagano gani ambayo baba yako alijaribu lakini akashindwa. Mahali hapa kuna kiti cha rehema ambacho watu wakikiendea Milima, akasema msaada wangu unatoka wapi? Katika maneno mengine Daudi anasema kwamba nilipotazama katika mlima nilikosa kupata msaada. Neno mlima katika maisha ya mtu, hakuna siku utasafiri, mtu anaweza safiri akaenda Eldoret akarudi akasema nilitoka hapa kama hakuna mlima, leo nimeupata mlima. Kitu ambacho kinaweza tendeka ni wakati unarudi unasema nilitoka hapa kukuwa na mlima, mbona siku hizi hakuna mlima? Ina maana ya kwamba mlima haukujangi, mlima ni wewe unaupata mahali pale. Daudi akasema hivi, nitazame mlima. Ina maana ya kwamba mlima Daudi alizaliwa akauona mahali pale. Ina maana ya kwamba mahali pale ndio wazazi wake walikuwa wanatazama ili waweze kupata msaada. Ina maana ya kwamba mlima aliyokuwa anazungumzia ni mahali ambapo babu yake alikuwa anatumainia. Anaposema nitainua macho yangu nitazame milima, anamaanisha nitainua macho yangu nitazame mahali baba zangu walikuwa wakitumainia kila wakati, lakini kwa sababu baba zangu walikosa kupata msaada mahali pale, hata mimi nikiuangalia ninapata siwezi pata msaada mahali pale. Nilipokuwa ninaangalia, mama yangu aliteseka katika ndoa yake akiangalia msaada mahali pale, lakini mimi pia nateseka katika ndoa, ijapokuwa ninaangalia katika mahali pale pale ambapo mama yangu alikuwa anaangalia. Ina maana namna gani ya kwamba kumbe msaada ambao ninautafuta mahali pale siwezi kupata. Akasema namna gani? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Waganga hawawezi nipa msaada, wachawi hawawezi nipa msaada, wanajimu hawawezi nipa msaada, baba yangu hatanipa msaada. Msaada wangu unatoka juu mbinguni, mahali ambapo Mungu aliumba mbingu na nchi. Yeye ndiye aliumba milima, yeye ndiye aliumba wachawi, yeye ndiye aliumba waganga. Hirizi zao ni bure, uchawi wao ni kitu bure, uganga wao ni kitu bure, yote inaenda na maji. Lakini kuna Mungu aliye juu mbinguni, yeye amenibariki mimi. Akisema niinuliwe, lazima niinuliwe. Akisema ndoa yangu iishi, lazima iishi. Akisema niwe na watoto, lazima niwe na watoto. Huu nani wewe Zerubabeli? Huu nani wewe mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utaanguka. Nitainua macho yangu nitazame katika milima. Msaada wangu hautoki mahali pale, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Leo hii geuza macho yako ukaanza kumtazamia Bwana. Ondoa macho yako mahali pale. Mjomba yako hawezi kusaidia, baba yako hatakusaidia. Ninajua unasema ya kwamba kuna kazini yangu ana pesa, huyo kazini ameniacha ninahangaika. Hakuna siku atakusaidia. Kuna baba atakuja kusaidia leo, kuna mtu amekusaidia ukasoma, lakini alikuacha barabarani. Lakini kuna baba atakuja kukushika leo, akupitishe mahali hawakukupitisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja, Yesu Kristo akaingia katika mlango unaitwa Kondoo. Mlango wa kondoo kulikuwa na birika la wagonjwa. Akiwa mahali pale akapata kuna mzee mmoja amekaa mahali pale miaka 34. Akiwa mahali pale anaugua. Yesu akamuuliza, je, wataka kupona? Akasema hivi, yes, nataka kupona, lakini Bwana, maji yakitibuka siwezi pata mtu wa kuniweka pale. Ina maana kwamba watu wengine waliokuwa mahali pale walikuwanga na watu wa kuwaweka ndani ya birika, lakini huyu hakuwa na mtu wa kumpeleka mahali pale, kumaanisha kwamba ndiye ashindwe hata mahali pale aliletwa, lakini baada ya kuwekwa mahali pale wakamwacha. Walipomwacha wakasema tungoje mtu mwenye atakuja akitokea kwa birika. Walikuwa wanamuuliza umetuonea Morris? Wanasema haji kanga, anaendelea tu. Waliishi wakingoja mtengenezaje vizuri, wageni watakuja, Morris atakuwa amekufa, wageni watakuja wa matanga. Kuna watu mpaka leo ukimpigia simu hawezi chukua simu yako. Si eti nini kinaendelea, kwa sababu ya upungufu ambao uko nao, anasema ukae katika birika pale. Kuna Nataka niprofesaie mtu mmoja mahali hapa ya kwamba kesho kufikia saa 4 kuna watu wataanza kusema nilipoteza simu yangu ndio sababu namba yako ilipotea, lakini kumbe si namba kupotea, ni kufuta, walifuta, kwa sababu Mungu anaenda kukuinua kiwango kingine. Haleluya! Yule mzee amekaa pale, Yesu anamuuliza kunaendaje? Anasema, Bwana, ninatamani sana kuenda ndani ya maji, lakini nikienda ndani ya maji ninapata mtu mwingine ametangulia. Kuna watu wa kutangulia mbele yako. Unaenda kutafuta kazi, kuna mtu alitangulia. Unaenda kufanya kuuza biashara, kuna mtu alitangulia. Chochote unachoenda, kuna watu walitangulia. Kuanzia leo na warudisha nyuma yako katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyetuma kutangulia mbele yako, yeyote aliyetuma kutangulia katika ndoa yako, nasema kuanzia leo waondoke wote kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu alijibandika katika ndoa ya mtu Afrika kataba, nasema waondoke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Sema roho ya kutangulia kuanzia leo, sikia sauti yangu, hautatangulia tena na kuapisha kwa jina la Yesu, usiwahi tangulia kwa maisha yangu tena katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa unaamini, piga makofi vizuri. Yule mzee, unajua ni story nakupatia, unajua umesahau. Kuna mtu amesahau mahali tuliachia. Eh? Yule mzee alipoambiwa, yule mama alipomwambia nimemuona Bwana akitembea, akamuuliza umeendaje? Akasema mimi nilipokuja hapa nilikuja kwa sababu kesho yake ilikuwa ninaenda kotini kwa sababu sina papers za kuishi Marekani. Wakati uliniuliza kama kesho nitakuja, nilikuambia niko 50-50 kwa sababu nilijua labda watanideport wanirudishwe katika nchi yangu. Lakini alipoenda katika mahakama, jaji akamuuliza hivi, Magistrate akasema kwamba je, Sifrosa, unadhani bado una neno la kusema katika hii mahakama? Wakili wa immigration ya Marekani akasimama akasema, magistrate, tulipewa nafasi ya kusema, leo hakuna mtu wa kusema. Kwa hivyo wewe toa maamuzi. Katika maneno mengine, huyu lazima arudishwe mahali alifanya nini, alitoka. Lakini huyo mama amekaa mahali pale, amefungua maduka. Mama huyo anaajiri watu, lakini sasa inasemekana kwamba arudishwe mahali alitoka. Magistrate akaambia yule wakili, nyamaza, leo ni siku yangu, ninapea mtu kuongea yule ninafanya nini, ninataka. Akamwambia Sifrosa, je, unaweza kuwa na neno la kusema? Yule mama akamwangalia wakili yule, baadaye akamwangalia magistrate, akamwambia kivyangu, sina makaratasi za kunipa uhalali wa kukaa katika nchi ya Amerika, ila kile ninachosema, have mercy on me. Yule wakili wa immigration akasema kwamba hakuna cha mercy hapa, ni sheria hapa, it's about law. Kuna wakati kuna roho za kung'ang'ana, roho ng'ang'anizi ambazo husema hukumbusha sheria. Kumbuka baba yake alifanya hii, lazima mtoto penalty ya dhambi ile ni lazima mtoto afanye hivi. Hizo sheria haziko mpaka leo, lakini yule mama alizidi kusema please have mercy on me. Ndiposa nikajua kumbe, ndiposa Paulo akasema kwamba katika vile viti vitatu, vile vitu vitatu hakukuelewa kilichokuwa ndani yake, lakini juu ya kile kiti tunahitaji tuachane na hizi vitu vitatu, tuende kiti cha rehema.
Yule mama alikataa kuangalia katika law, akasema kwamba please have mercy on me, kwa ajili ya hali iliyo ndani yake, najua I don't qualify kukaa katika hii nchi, lakini please have mercy on me. Haleluya. Nataka kwa dakika 5 sasa, nataka kuhubiri. Nataka sasa kuhubiri, lakini kwa dakika 5 nataka usimame kwa miguu yako. 5 minutes. Nataka umwambie Bwana, please Lord, have mercy on me. Kwa sababu ikiwa Mungu hatakuhurumia leo, kuna mambo utatoka nayo mahali hapa, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu nataka kuhakikishia kwamba leo hii utatoka mahali hapa ukiwa umeondoka katika kila kifungo ambacho uko ndani yake. Ujumbe ambao niko nao mahali hapa ni kuhusu mahakama ya kuzimu. Lakini kabla sijakufunza juu ya mahakama ya kuzimu, ili uondoke ndani yake, nataka umwambie Mungu, Father have mercy on me, ya kwamba kila vifungo ambavyo nimefungwa ndani yake, ninaomba Baba yangu unihurumie. Najua kwamba sifai kutoka ndani yake. Najua kwamba kwa ajili ya maneno ambayo babu yangu aliyasema, baba yangu sifai kuondoka ndani yake. Ninajua kwamba mahali kulingana na sadaka ambazo wachawi walizitoa, ya kwamba mimi sifai kutoka ndani ya hizo laana, kulingana na laana ambayo mama yangu alinena, kulingana na maneno ambayo babu yangu alizungumza, ya kwamba Bwana sifai kuendelea mbele, but Father have mercy on me, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, inua mikono yako, anza kusema jambo mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekuja kwako, ya kwamba Bwana najua kwamba sistahili, ya kwamba Bwana najua ya kwamba sifai mahali hapa, but Father have mercy on me. Haijalishi watu wamesema nini, haijalishi watu wameniambia nini, lakini Bwana nimekuja mbele zako ya kwamba Bwana ukanihurumie, hurumia ndoa yangu, hurumia kazi